Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bado tunaendelea na vipengele vinavyohusiana na ilmu mirath, na hususan kwanza tunaiweka jamii sawa ielewe ilmu mirath, ielewe mirathi ni nini, alafu tusome ilmu mirath. Ukirudia baadhi ya riwayat zinazohusiana na swala hili hata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakuta riwayat zinaizungumza ilmu al-mirath. Nadhani ukienda kwenye vitabu vya mirath inaelezwa kama riwaya maarufu ambayo ilipokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, taallamu al-faraidha fa innaha min dinikum, jifundisheni faraidh. Faraidh inamaanisha ni ilmu al-mirath, ile kaifia tawzil mirath, namna ya kugawa mirath. Jifundisheni zile faraidh, yani yale mafungu ya mirath. Taallamu alfaraidh fa innaha min dinikum, jifundisheni faraidh, jifundisheni mirath, namna ya kugawa mirathi, kwa sababu hiyo ni katika dini yenu. Wa innaha, na hizo faraidh, yani kugawa mirathi, nifsul ilmi, ni nusu ya ilmu. Wa innaha awwal ma yuntazau min ummati, na hiyo ni elimu ambayo ni elimu ya kwanza itakayotolewa katika kwa umma wangu, yani wataisahau, watakuwa hawaijui. Na tunaona sasa hivi kwamba watu wanavyoingia kwenye migogoro kwa sababu ya mirathi ni kwa sababu wengi hawajui namna ya kuigawa mirathi, namna ya kuifanya mirathi. Sasa kwanza katika hadithi hii kuna kipengele kwamba mirathi ni nifsul ilmi, nusu ya ilmu. Kweli ni nusu ya ilmu, kwa sababu ukiangalia katika maisha ya binadamu anaoishi, na hususan tunapokuja kusoma hukumu za Kiislamu, hukumu za Kiislamu zinamhusu mtu akiwa hai na mtu amekufa. Sasa inakuwa ni nusu ya ilmi, kwa sababu inazungumzia nusu ya maisha yake, tayari aishakufa sasa, yani nusu moja fiqh au ilmu moja amepitia katika uhai wake. Sasa hii ni fiqh inayotumika katika mauti yake, aishakufa, mali zake zinakuwaje? Zinahukumiwa na faraidh. Sasa faraidh ni nusu ya ilmi, na kama tulivyosema, ni ukiangalia riwayat kuna umuhimu sana mirathi iangaliwe. Niwape mfano katika mirathi ambayo kwamba mara nyingi tunapata matatizo makubwa katika mirathi na bila kuifuatilia, ni swala mtu amekufa. Sasa pale tunapokuwa hatukai kwenye mirathi, tuna mambo makubwa sana tunayafanya. Nimeelezea katika vipengele vilivyotangulia kwamba kuna madhara makubwa yanatokana ya dhulma, ya kwa sababu yule mtu amekufa, ya dhulma nyingi zinatokea. Zile ni dhulma za kudhulumiana familia, lakini ziko dhulma pia za kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu kafa, je, tumekaa tukaangalia mali zake zinahusiana na nini na Mwenyezi Mungu? Huyo mtu ana mali, ana nyumba mbili, tatu, nne, ana magari, ana kadha. Je, amekwenda hija? Tukaangalia katika mali zake kuna mali ambayo kwamba hakwenda hija. Sasa hivi lazima hii mali ya hija itolewe na aendewe hija, kwa sababu anadaiwa na Mwenyezi Mungu. Yeye hakwenda hija katika uhai wake, lakini anadaiwa na amekufa, ana deni la hija, lazima kuendewe hija kwa ajili yake yeye.